Yes bwana mtazamaji wa BonaTV, leo tuko na Mwijaku.
Endelea.
Kwanza hongera kwa kupata brand ambassador.
Asante sana. Ukishasema Mwijaku kusema DC au mtu maarufu ambaye amevuka boda. Rudia utambulisho wako.
Bwana, niko na DC Mwijaku, mtangazaji wa Clouds, mtu maarufu aliyevuka boda.
Mtu maarufu aliyevuka boda.
Hongera Mwijaku.
Asante sana. Na mimi ndio msanii namba 1 ambaye nimefanya endorsement kutoka nje kuja Tanzania.
Usiniambie. Why wanaona nini kwako? Kwa nini makampuni mengi yanaamua kuja kwako?
IQ kichwani, IQ kichwani. Na hapa ninakuonyesha siri na lingine tena nataka nikasome mkataba huu nimepewa. Umeshapata? Ni IQ.
Niwaibie siri watu?
Naomba usiseme kitu tafadhali.
Nisiseme. Tunyanyamaza kimya jamani.
IQ, uwezo wa kufikiri na jinsi ninavyonyambua vitu, uwezo wangu wa kufikiri. Mimi sio mropokaji. Mimi naongea fact. Ndio maana ukipita kwenye ukurasa wangu unakutana na fact. Na ndio maana CRS Cleaning Service wakasema hapana, tufanye endorsement kwa Mwijaku. Hakuna kama Mwijaku. Chukua hiyo.
Wakati huko kwenye place pale ulisema kwamba wewe upokei brand ambassador wa kuosha vyombo na vitu kama hivyo, lakini tunaona hii kampuni ni ya masuala ya usafi majumbani na vitu kama hizo.
Nimesema sipokee brand ambassador wa milioni 2, milioni 3. Unaitwa sehemu unatoa, unapewa milioni 2, 350,000, unafanya ambassador, unapata bodaboda unarudi. Hapana, mimi sipokee hivyo. Mimi naongea huge money. Naongea kuanzia milioni 50, milioni 25, labda kidogo nimekufikiria. Lakini milioni 50, milioni 70, milioni 100 ndio tunakaa tunazungumza, kwa sababu unachokuja kwangu unapata full package. Umeshapata? Unapata full package. Kwanza mimi ni sales representative by professional. Kwa hiyo pia nitakupa planning za kampuni yako kuweza kupenetrate kimasoko. Lakini mbali na hapo nakupa work plan within kwenye kampuni yako, ufanyaji kazi wako uweze kuwin soko, ushindani. Kwa hiyo package unayopata kwangu mimi ni kubwa. Sio package ya Instagram tu kama wengine wanavyopata au wengine wanavyojivunia. Kuna wengine wakubwa wana manager 26, lakini IQ thinking capacity ni ndogo sana. Chukua hiyo kutoka.
Tunaona ulisema kwamba ulikutana na naibu waziri wa sanaa na utamaduni na michezo.
Yeah.
Kwa nini uliamua kumfikishia hili? Kwa sababu tunaona hapo mwanzo ulipokea brand ambassador, lakini hukuwahi kumfikishia hizi taarifa. Baada ya jamaa kuja wakafikisha hii taarifa kwake.
Ni kuona tu uongozi sasa hivi serikali yetu ilivyokuwa ina focus sana kwetu sisi watu maarufu. Nimeona pia lakini uongozi na serikali, mama ameingia vizuri, ameanza vizuri Mama Samia. Nikasema ndio iko haja ya mimi sasa kujishabisha karibu na serikali. Ninavyosema kujishabisha karibu na serikali, maana yake serikali pia itambue kuwa wasanii wao, watu wao maarufu wanatija. Lakini zuri zaidi, unajua kampuni inapotoka nje inapokuja huku, lazima watu wa serikali wajue. You never know, pengine imekwepa kodi kule, au labda ni kampuni ambayo labda hapa kwetu si haistahili kuja. Kwa hiyo ndio maana nilimuomba Mheshimiwa Waziri wa Habari, Sanaa na Michezo, nikamwambia bwana, mimi kuna hichi na hichi nataka nifanye, unaonaje hii kampuni? Akaipitia akasema no, hao watu wazuri, fanya nao kazi. Kwa hiyo nikafanya nao kazi. Kwa hiyo mimi nipo karibu na napenda kuwa karibu na serikali kwa sababu pia naitakia mema serikali yangu kimapato, kinini. Kwa hiyo maana yake pia kumshirikisha viongozi wa serikali, wameshajua hii kampuni ipo, kwa hiyo wataangalia je, ulipaji wake wa kodi ukoje, na sisi tunategemea kodi kujiendesha. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tulifanya.
Watu wanajiuliza Mwijaku na masuala ya uimbaji na masuala ya muziki wapi na wapi, maharamia. Kwa nini umeamua kufanya muziki?
Bwana Harmonize, ukishakuwa karibu na Konde Gang, Konde Gang wakasema Mwijaku utaimba. Sasa mimi nani nikatae? Na lebo kubwa kama ile ambayo inatambulika duniani, Konde Gang. Nikaona inakupa, inakwambia Mwijaku imba, jifunze kuimba. Nikaingia studio na nimetoa ile nyimbo. Kesho nafikiri kesho kutwa tunamalizia video. Unaachia mzigo. Sasa wao wamependa. Mimi nifanye nikatae kile. Sana sana nakwambia ukikaa na uwaridi lazima utanukia tu. Sasa mimi nipo karibu na Konde Gang huku Kings Music. Kwa nini na mimi nisiimbe? Na watu wategemee nyimbo itakayofuata. Kifo cha Maharamia.
Kifo.
Ya, sasa hivi si Maharamia chali, kifo cha Maharamia. Yani tunazungumza jinsi gani wanavyozikwa. Featuring Harmonize, featuring Kings Music. Kaeni mkoa wa Kiola.
Baba Levo amesema kwamba anataka kumshtaki Harmonize baada ya yeye kusema kwamba alimpeleka nani polisi. Baba Levo anasema anataka kumshtaki kwa tukio ambalo amelifanya Harmonize. Wewe una lipi la kusema?
Aende akasome by laws, inaitwa kitu kinaitwa deformation. Akishasoma deformation subsection 6 section ya kwanza akasome inasemaje deformation. Mwambie akasome deformation. Ikishindwa aende kwenye Google, ipo ya Kiswahili akasome. Kwa akishasoma hapo atajua ipo katika status gani. Deformation subsection 6 section ya pili akasome deformation. Na wewe mwenyewe nenda akasome by law hiyo. Msidharau hizi by law, kazisome. Ukishazisoma utakuwa unajua upo wapi.
Kwa mtu asiyefahamu zinazungumzia nini?
Kwa mimi nianze kuwafundisha watu.
Kuna mtu afahamu sasa Mwijaku.
Sasa hivi, si ndio? Si ndio? Ndio maana nawapa kazi. Kufahamu sio kinga ya kuto kutii sheria. Wao nawapa nafasi wakasome. Si wapo wanashika simu kila siku. Wewe chukua simu yako, click hapo defamation au by law act ya mwaka, ukishaingia tu zinakuja pale. Fungua defamation, angalia. Utapata, utajua upo katika level gani. Siwezi kushindana mimi pia naye nikuombe. Niweke na watu hadhi ambao nikisema defamation anakuwa anaelewa. Nikuombe radhi kwa hicho. Wapite waangalie, tuwe tunasoma.
Kuna watu wengi wanamwataki Harmonize kwa sasa hivi kwa tukio ambalo limeweza kutokea
Brandi kubwa nisikie, wewe usipomtaja Harmonize utakuwa na content gani sasa hivi? Yani wewe kwa sababu unapozungumzia Harmonize unazungumza ni dude likubwa. Wewe kwingine wangapi unaona kuna watu wameachia album zao hapa, wameachia, tunakuja Mlimani City tunatoa, wameishia pu. Lakini brand ni ndogo. Harmonize ni brand kubwa ishakuwa. Usipoizungumzia Harmonize utapata content gani? Wewe niambie mara mwisho wewe umetoka hapo umetoka kupost content ya Harmonize. Maana post content nyingine haiendi hata Mburahati ifike. Content kubwa ni Harmonize, ni brand kubwa ameitengeneza kwa kipindi kirefu, ameifanyia kazi mpaka limekuwa kubwa. Na niwaambie tu kuishusha Konde Gang, Harmonize brand yake alivyoitengeneza ni sawa sawa mtu unaapa unawaza labda tusubiri kiama kija.
labda, lakini Harmonize alisema kwamba vile vitu ambavyo vimepostiwa si yeye, lakini tukumuona mwisho wa siku yeye ndo ameenda kushtaki.
Tusubiri kiama kija.
Watu wanapata mkanganyiko hapa.
Amekwenda kushtaki ni kutumia brand yake kuiassociate na vitu ambavyo unexpected tu kwa jamii. Hata mimi ningekataa. Kwa hiyo lazima pale ndio namwambia kasome defamation inakuwaje. Kwa hiyo alichofanya yeye ni kulinda brand yake, msi associate brand yake na vitu vya kipumbavu. Associate brand yake na brand kubwa, CRS Cleaning Service, CRDB Bank, Kilimanjaro Fresh Milk, Pangani Water, Sayona Company Limited. Hizo ndio brand ambazo unaweza ukazi associate na jina lake. Mimi mwenyewe Harmonize akiingia na Twitter, brand lake nikimwonaga hivi na Twitter, yani naishi naye kila siku, lakini nikimwona na Twitter, brand kubwa.
Unazungumzia Harmonize ni brand kubwa, lakini kuna maneno ambayo yanasemekana kwamba Harmonize kule alipokuwa anaishi amefukuzwa akahamia kwa Kajala, lakini baada ya Kajala lile vuguvugu napo akatoka kwa Kajala, tukaambiwa anaishi studio. Yana ukweli gani haya?
Mimi nikwambie, mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nakwenda kwake kila siku Harmonize. Katika watu wanaonifunga midomo nyumba anaoishi anaishi kifahari ni yule mshenzi. Mpaka kuna siku nilimwambia Harmonize, niambie ukweli, wewe sio mhujumu uchumi. Nilimwambia Harmonize, niambie ukweli, maisha unaoishi ni mziki au mhujumu uchumi? Akaniambia MWIJAKU, akaunti yangu hii hapa, vyanzo vyangu vya mapato hivi hapa, ni mziki. Katika wasanii wanaoishi kifahari, katika wasanii wanaoishi kama wanaishi sehemu ambayo utajitegemea, Harmonize. Nyumba anayokaa Harmonize. My brother, mimi naomba siku nipige self. Naomba akirudi niende kwenye nyumba nipige self kwenye hiyo nyumba.
Yuko wapi sasa hivi Harmonize?
Anaishi, yupo anashoot video. Hayupo da, yuko nje ya da. Juzi tumeona alikuwa msibani lakini yuko anashoot video zake.
Yuko
Naomba niwaambie maisha anayoishi Harmonize hakuna kunguni wa aina yoyote anaweza kaishi. Chukua kutoka, hakuna kunguni wa aina yoyote anaweza kaishi.
una maisha ya
Expensive life. Maisha ghali hujawahi kusikia. Iko Mbezi.
Mbezi
Mbezi Beach. Mbezi Beach ipo. Jamani, ndio maana naambia kila siku naomba posti. Anakwambia MWIJAKU, ana ahafullah, mimi namuogopa Mwenyezi Mungu, sipendi vitu variha. Hivi ni mtihani. Hiyo sijui, sijamuuliza. Sitaki niongee vibaya. Sijamuuliza. Maana anaweza nikamuuliza akamwambia MWIJAKU, wewe mwanaume unaniulizaje maswali ya ndani vitu vingine? Hiyo sijamuuliza. Najua tu lakini anaishi kifahari.
Wewe ni mzazi na unalipi la kumwambia Kajala Masanja sasa hivi kwa haya ambayo yanaendelea?
Amsogeze mtoto wake awe karibu na Mungu kuliko anavyomfanya kuwa karibu na dunia. Matendo anayofanya kwenda naye Dubai, kumpeleka sehemu za starehe, anamfanya kuwa karibu na dunia wakati angemfanya awe karibu na Mungu maradufu. Kwa hiyo kikubwa ningemwambia amfanye mtoto wake awe karibu na Mungu. Akiwa karibu na Mungu atakuwa na hofu ya Mungu. Akiwa na hofu ya Mungu anaiona pepo. Akiiona pepo mama anafarijika peponi.
Unalipi la kumwambia Rayvanny?
Mimi nitachomwambia tu wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Na ajue kuwa ana watu wanaomtuma, wanaompush nyuma, hawezi kushindana na kitu ambacho Mungu amekiweka. Sawa sawa leo wewe ukashindana na maamuzi ya Mungu kusema Tanzania itapatikana madini ya dhahabu. Alafu useme madini ya dhahabu yasipatikane Tanzania, ni kitu huwezi. Kwa hiyo hawezi kushindana na wakati wa Mungu. Huu ni wakati wa Mungu, ni wakati wa Harmonize. Mimi mwenyewe nimemshindwa Harmonize. Nimeshindana naye, nimemshindwa Harmonize. Nilidudu likubwa, nimeamua kuungana. Kwa hiyo kama huwezi kushindana naye, ungana naye, nimeamua kuungana naye.
Unasema kwamba ulisema kwamba kuna watu wanamtuma. Je, ni kina nani ambao wanamtuma Harmonize?
Mimi naye ndo mimi nipo na wafanya kazi, wapo watu wengi sana wanamtuma, wako nyuma.
Rayvanny kufanya hivi?
Kwa sababu wanachotaka wanamjaribu ule, kwa sababu kiukweli huwezi kumshindanisha Harmonize Na Rayvanny ni sawa sawa, ni sawa sawa mbingu na ardhi. Harmonize yuko mbali sana kiukweli.
Nani mbingu nani ardhi yao kati ya watu wawili?
Harmonize ni mbingu, yuko juu sana, katutangulia. Yaani sasa hivi Harmonize vitu vya duniani. Sasa hivi nilichowaambia ulichobakisha ni kutafuta pepo ya Mungu, mrudie Mungu tu. Kwa sababu pesa unazo, endorsement unazo, ukubwa unao. Ulichokosa ni kitu kimoja, kuwa karibu na Mungu. Kuwa karibu na Mungu. Ndio hicho mimi nagombana na Harmonize ni kitu kidogo tu. Kuwa karibu na, lakini vingine huku pukupuku wote kwa hamna anayemfikia. Kwa hiyo ni sawa sawa au tembo unamleta, yani unaleta sisimizi hapa. Sasa Harmonize akanyaga hivi, sisimizi unaweza kujua wapi?
Bwana, nashukuru kwa muda wako Mwijaku.
Nashukuru sana.